Na mtazamaji wa Matiya TV, hatimaye leo tumekuletea hitimisho la wale mabinti ambao wamefanya vizuri sana kitaifa kutoka shule ya St. Francis. Juzi juzi tulikuletea mahojiano ambao tuliwafuata shuleni na tukafanya nao interview ya ana kwa ana, japo kuna baadhi hatukuwakuta kutokana na sababu mbalimbali, wengine walikuwa nje ya mkoa huu wa Mbeya, lakini pia yupo mmoja alishindwa kufika kutokana kwamba sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Lakini jitihada zetu kama Matiya TV tumeendelea kuzifanya na hatimaye leo tumekuletea sasa mahojiano au interview ya wale wengine ambao walibaki. Wale ambao wako nje ya mikoa, basi tumejitahidi kufanya nao interview kwa njia ya simu, tumefanya mawasiliano nao, lakini pia yule mmoja ambaye alishindwa kufika kwa wakati, basi tumefanya jitihada na tumeweza kukutana naye na yeye pia tumefanya interview ya ana kwa ana. Kwa hivyo mimi nikusihi tu kwamba tazama video hiyo hapo, uangalie namna ambavyo shule ya St. Francis imefanya vizuri sana kitaifa, na ukumbuke kwamba katika 10 bora kitaifa kutoka shule mbalimbali, shule ya St. Francis iliingiza wanafunzi 6 10 bora, huku TO yani Tanzania 1 akitokea pale, lakini mshindi wa pili akitokea Sengerema, watatu wanne. Lakini ujue tu kwamba katika 10 hiyo bora basi shule ya St. Francis imeingiza wanafunzi 6. Lakini kuna 10 bora ya wasichana ambao wamefanya vizuri kitaifa. Shule ya St. Francis Girls iliingiza wanafunzi 9, wasichana 9 ambao wamefanya vizuri kitaifa. Kwa hivyo tumekuletea interview ya wale wasichana ambao hatukubahatika kukutana nao siku ile na hatukubahatika kufanya nao mawasiliano. Wapo ambao tumewasiliana nao kwa njia ya simu, lakini yule mmoja ambaye alishindwa kufika, basi tunamshukuru Mungu tumeweza kumpata na tumefanya naye interview ya ana kwa ana. Mimi ni Castus Busoro.
Joyce, mzima, unajisikiaje?
Mzima. Najisikia furaha.
Vipi ulipopata matokeo kwamba umekuwa katika nafasi ya 9 kitaifa? Uliyapokeaje kwanza?
Cha kwanza sikuamini.
Okay.
Baadaye nikaamini afu nikafurahi. Maana sikutegemea.
Kwa nini hukuamini? Wakati limetajwa kabisa kwamba Joyce ikawa katika nafasi ya 9, kwa nini hukuamini?
Kwa sababu tulivyofanya mtihani. Mtihani kwa kweli ulikuwa wa aina yake na sikutegemea matokeo kama yale. Lakini kwa uwezo wa Mungu ndo akaja, kwa hiyo sikuamini mwanzoni. Ila baadaye nikaamini.
Sawa, Joyce, ukiwa hapa shuleni katika maisha yako yote kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4, ni mazingira gani ambayo ulijitengenezea ambayo mwisho wa siku yamekuja kuleta positive impact kwako wewe?
Mazingira.
Yes, mazingira, namaanisha mazingira ya kusoma, mazingira ya kujicommit mwenyewe. Ni mazingira yapi ambayo uliyatengeneza ambayo mwisho wa siku leo tunamtazama Joyce kama miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana kitaifa?
Actually, hapa shuleni tu mazingira ambayo masista na uongozi wa shule wanatutengenezea yenyewe tu yanatosha kufanya ufanye vizuri. Na pia kujiwekea timetable. Nilikuwa najiwekea mwenyewe timetable ya kusoma, napanga muda gani, saa ngapi, sehemu gani, nisome kitu gani, hivyo kutoka form 1 mpaka form 4, Mungu ndo yakaleta matokeo mazuri.
Okay. Joyce, hapa ni Garrett. Pengine ingetokea hapa tukazungumza kwamba ni St. Francis ambayo ni mixing, kuna boys na girls, ingeweza kurudisha pengine kiwango chako nyuma cha taaluma kivipi Joyce?
Sidhani.
Kwa sababu tunajua kwamba moja ya kitu ambacho kinawarudisha sana wadada kitaaluma nyuma ni pamoja na masuala ya wanaume, eh? Na bahati nzuri kuna mmoja hapa nimezungumza naye akaniambia kitendo cha shule hii kuwa na one sex ni moja ya njia ambayo pia imempush mpaka kufikia kwenye mafanikio yake. Wewe kwa nini unaniambia kwamba boys kama wangekuwepo hapa isingekuwa kigezo chochote kile cha kukuyumbisha?
Mimi nahisi cha kwanza ni determination. Yaani wewe mwenyewe kujua unataka nini, umekuja kufanya nini. Kama umekuja kusoma, sidhani kaa ukifika utaanza kuangalia vitu vingine au kudiverge kutoka kwenye kitu unachokitaka. Kwa hiyo mimi nahisi sidhani kama ingenisumbua sana.
Okay.
Kwa sababu ya ile nia na kujua unataka nini.
Sawa. Support nyumbani vipi? Ikoje Joyce?
Ipo vizuri.
Toka unaanza form 1 mpaka form 4. Kuna wazazi wengine wanapiga sana swala la kusomesha watoto wa kike. Ndio maana nauliza kwamba kwa upande wako pengine support ya nyumbani ikoje?
Kwa upande wangu support ya nyumbani ipo vizuri. Kwa sababu wazazi wangu kule nyumbani wananisaidia, kila nikirudi likizo wanahakikisha naenda maktaba kusoma, wananunulia vitabu nikiwa nahitaji, ada na vitu vingine wananitengenezea mazingira ya kujisomea.
Okay, ndio tayari umeshakuwa kwenye 10 bora na taifa linakutazama wewe. Tutegemee nini kutoka kwako?
Au taifa litegemee nini kutoka kwako, kwamba Joyce kasoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne na kawa miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri, wanafunzi 10 kawa wa 9. Taifa litegemee nini kwako, lakini pia Watanzania wote wategemee nini kwako?
Wategemee nini? Mimi nahisi tu wategemee mtu fulani hivi mkubwa ambaye atakuwa anasaidia jamii.
Okay, namaanisha kulingana na elimu yako ambayo umepata na kitu ambacho umetarget kwenye maisha yako ambacho utakuja kusomea, tutegemee nini manake?
Mabadiliko.
Badiliko kivipi rafiki yangu?
Actually, ninachotaka kuja kuwa ni huyu daktari fulani. Nataka kuja kuwa daktari wa watoto. Kwa hiyo wategemee daktari ambaye atasaidia jamii.
Hello.
Halo, mamo.
Marahaba za wewe Domina.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Unaongea na Castus. Kutoka Matiya TV, bila shaka umepata taarifa zetu.
Ndio.
Domina, kwanza hongera kwa kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wamefaulu hususan kuwa kwenye 10 bora kitaifa.
Asante.
Domina, tunatamani kujua ulijisikiaje kwanza ulivyopokea taarifa hizi rafiki yangu?
Nilijisikia vizuri, nilikuwa na furaha sana sababu ndo ndoto na ombi langu ambao hususan nilikuwa nimeliweka mbele ya Mungu.
Tunatamani kujua siri ya wewe mpaka kuwa katika nafasi ya 5 kitaifa. Domina, siri yako ni ipi pengine? Je, ni kwa sababu ya jitihada tu za walimu au kuna siri nyingine pengine za kipersonal za kwako ambazo zilikupush mpaka ukawa miongoni mwa wanafunzi 10 ambao wamefanya vizuri kitaifa?
Kiukweli naweza kusema kwamba siri kubwa ni kwanza, nilikuwa mbele ya Mungu, ni kumtegemea Mungu, nilimtumainia kwamba ndio muweza, nikakabidhi masomo yangu kwake. Hata nilipokuwa nafanya mitihani nihakikisha kwamba namkabidhi Mungu masomo yangu. Pia niliweka bidii, sababu huwezi kusali bila kuweka bidii binafsi. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba nasoma kwa bidii. Pia ushirikiano mzuri na wanafunzi wenzangu, hasa na walimu. Sikuchoka kuwasumbua walimu kwa maswali, kujitafutia notes during holidays na kujihangaisha mwenyewe.
Sawa. Domina, kuna baadhi ya wanafunzi huwaga wanasema kusoma au shule ikiwa na jinsia moja inaweza ikawa pia ni changamoto ambayo inaweza ikasababisha kushuka kwa kiwango cha wanafunzi. Kwako wewe Domina, imekuwaje? Kwa sababu shule yako ni ya girls, ni one sex. Ilikuwaje kwako wewe ikakupush ili hali wengine wanasema kwamba inaweza ikawa ni chanzo cha kudrop kwa wanafunzi?
Shule ya jinsia moja haijaathiri masomo yangu, ila nihakikisha kwamba ninapokuja likizo nihakikisha kwamba ninajaribu kuwa na, nilikuwa najihusisha na shule fulani inaitwa, iko hapa nyumbani, inaitwa Richo, ambao ni mchanganyiko. Kwa hiyo nilikuwa ninajuana na hao wanafunzi, alafu nina share ideas na kujua changamoto wanazozipata. Ni mwenyewe na ninafanya jitihada ili kuondoana na zile changamoto. Ni ukweli kwamba ukisoma girls peke yako unakuwa hujapata experience kwamba inakuwaje nikisoma na boys. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najaribu ni kukutana na wenzangu during holidays ili niweze kupata experience na niweze kujua zaidi.
Sawa, Domina, ndivyo hivyo sasa umekuwa katika nafasi ya 5 kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana kwa upande wa taifa letu la Tanzania. Tutegemee nini kutoka kwako?
Ndio. Cha kutegemea ni kwamba inabidi tutegemee. Ninatumaini kuisaidia kwanza nchi yangu ya hasa hasa Tanzania, sababu huku tuliko maendeleo sio mazuri.
Okay.
Sekta ninayopenda kuifanyia ni sekta ya afya. Kwa hiyo mimi ningependa kusaidia nchi yangu katika sekta hiyo, ndio maana nina ndoto ya kuwa daktari bingwa.
Sawa, pengine kuna specific labda daktari bingwa wa sehemu gani, pengine mifupa, kansa. Kuna watu tumefanya nao interview pale shuleni kwenu wamesema wengine wanatamani kuwa madokta wa kansa, wengine wa watoto. Domina atakuwa special kwa kipi zaidi?
Mimi nerves ni mishipa.
Okay, mishipa. Okay, Domina, ushauri wako kwa wasichana wenzako ambao pengine wapo ambao hawaamini kwanza kama wasichana wanaweza kuwa madokta, lakini pia wapo ambao nao wanaamini wanaweza, lakini kuna mazingira fulani hivi yamewakandamiza kwa chini. Unatoa ushauri gani kwa wote ambao wanaamini na ambao hawaamini?
Mi kwanza ushauri ninaotoa kwa wasichana wenzangu, Cha kwanza zaidi ni ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Huwezi kusema kwamba huamini alafu ukategemea kwamba utafanikiwa, hiyo haiwezekani, sababu usipojiamini mwenyewe huwezi kupata maendeleo ya aina yoyote. Cha kwanza ni kujiamini wao kwamba wanaweza. Na jinsia sidhani kama inaweza jinsia sio kikwazo kwa maendeleo ya mtu. Yaani jinsia ipo tu, ila haina kigezo wala kikwazo cha kuchangia katika maendeleo ya mtu binafsi. Kwa kwanza wajiamini, pia weke juhudi katika kile ambacho anatamani kuwa baadaye.
Kuna wanafunzi Domina umewaacha shuleni, ni wadogo zako, lakini pia kuna wakufunzi ambao wamekufundisha wewe mpaka kufikia kwenye mafanikio haya. Domina, unaacha neno gani kwa shule yako pendwa ambayo imekusaidia mpaka kufika hapa ulipo?
Kiukweli kwa walimu wangu ninapenda kuwashukuru sana, sababu wameweka jitihada kubwa mpaka hapa tulipofikia kishule. Binafsi nimesaidiwa sana na walimu, wamefuatilia sana, wameweka juhudi katika kutuombea, kutufundisha. Kiukweli wamekuwa ni wazazi wa pili tu hapo shuleni. Pia kwa wanafunzi wenzangu ningependa kuambia kwamba washirikiane na siku zote wajitambue.
Sawa, Domina, hii ni Matiya TV kutoka hapa jijini Mbeya. Binafsi tunakutakia mafanikio mema, lakini pia ufanikiwe katika kile ambacho umekitarajia. Kwa hivyo tunaamini kabisa baada ya miaka kadhaa basi hatutakuita tena Domina bali tutakuita Dr. Domina, si ndivyo?
Ndio.
Okay, kwa hiyo Mungu akutie nguvu, akuongoze katika shughuli zako zote. Asante, jioni njema.
Asante na kwako.
Halo, habari Sara?
Nzuri,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Ndio, unaongea na Castus kutoka Matiya TV. Bila shaka umepata taarifa zetu.
Sawa.
Kuna vitu tunataka tuzungumze kuhusiana na ufaulu wako. Namna ambavyo pengine ulijisikia ulivyopata kwanza matokeo kwamba we ni miongoni mwa wanafunzi 10 bora kitaifa kwa upande wa wasichana. Pengine ulivyopata taarifa wewe ulijisikiaje?
Kusema kweli, kwanza ilikuwa sikuamini, kwanza kuamini kabisa, lakini kitu ambacho nilisema ni kwamba ni Mungu ambaye aliweza kufanya, kwa sababu kwa mtihani ambao nilivyofanya, yani sikutegemea kupata matokeo kama hivi, na pia nilifurahi sana moyoni na nilimshukuru Mungu sana kwa kile ambacho alinitendea.
Sawa, pengine Sara, kupata kwako matokeo mazuri kunatokana na namna ambavyo ulikuwa unaishi shule, yaani maisha yako ya shule ya kiusomaji ndiyo yamesababisha wewe upate ufaulu mzuri, au ndo kama hivyo imetokea tu kama bahati?
Kusema kweli, kwanza ambacho pia kimenisaidia sana kufaulu vizuri ni uongozi wa shule na pia malezi ya pale shuleni, na pia kwa sababu ya wanafunzi wenzangu, walimu wangu, masista wangu nao pia walinisaidia sana. Pia nilikuwa na jitihada binafsi katika kusoma, ndio maana nikaweza kufanikiwa, na pia wa kwanza kabisa ni Mungu ambaye aliweza kunisaidia.
Sara, kipindi ukiwa shule kuna changamoto zozote ambazo pengine ulikumbana nazo kiasi kwamba ukafika sehemu ukahisi kwamba hautokuwa kwenye nafasi ya wanafunzi ambao watafanya vizuri 10 bora kitaifa?
Ndio, kulikuwa na changamoto hasa katika ufaulu wangu, kwa sababu sikuwa constant. Yaani kuna muda ambao nilikuwa napanda, muda mwingine nilikuwa nashuka, lakini sikufa moyo. Nilizidi kusoma kwa bidii, nilizidi kutia jitihada, nilizidi kuomba msaada, nilizidi pia kumuomba Mungu na hatimaye nikaweza kufaulu vizuri.
Sawa Sara, mpaka sasa hivi Tanzania yote inakutazama wewe kama miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana.
Ndio,
Tutegemee nini kutoka kwako rafiki yangu?
kusema kweli naamini kwamba sitaweza kuangusha Watanzania wenzangu. Naamini kwamba nitakuwa mfano bora wa jamii katika maisha ya baadaye. Nitaweza kusaidia jamii yangu kwa ujumla, hasa hapa Tanzania na dunia kwa ujumla, na nategemea kufanya zaidi ya hivi nilivyofanya kwa level ambazo zinanijia mbele yangu kwa msaada wa Mungu.
Kulingana na taaluma nzuri ambayo umeipata, ndoto zako ni kuja kuwa nani Sara?
Kusema kweli, mimi ndoto yangu ni kuja kuwa petroleum engineer.
Sawa, na pengine taifa kwa ujumla litanufaika vipi na ndoto zako endapo zitatimia?
Kwa ndoto zangu zikitimia, naamini kwamba zitanufaika katika mambo hayo ambayo nitaenda kudeal nayo kama hivyo petroleum engineering. Sijui kwa namna gani, lakini naamini kuna namna ambayo taifa langu litaweza kunufaika kwa nikifanikiwa kufika huko.
Naomba nikupe nafasi ya kusema neno lolote kwa wadada au mabinti ambao pengine wako majumbani hawajapata nafasi ya kuja shule, lakini wengine wamepata nafasi ila wakazichezea, lakini pia wengine walitamani wafikie hapo ulipo ila wameshindwa kwa sababu ya shida mbalimbali za kimaisha. Unawashauri nini Sara, kama binti ambaye umekuwa mfano wa kuigwa?
Kwanza kwa kuanza na wale ambao wameshindwa kusoma, wameshindwa kufika nilipofika. Kwanza naamini kwamba Mungu ameumba kila mtu na lengo lake au kitu cha kutimiza maishani. Au kama mtu akupata bahati ya kusoma, naamini kwamba Mungu alimpatia kitu kingine ambacho kitaweza kumsaidia kimaisha, kumtoa kimaisha. Kwa hiyo unachoweza kushauri kwamba Mungu kwanza, na kwa wale ambao wana na walishindwa kupata hii bahati, naamini kwamba kila mtu anaweza, kila mtu anaweza, bali vitu vile ambavyo ni vya muhimu katika maisha, katika kupata mafanikio ni Mungu kwanza, na pia juhudi kwa kiasi kikubwa katika masomo. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba kila mtu anaweza na kila mtu anaweza kufanya zaidi ya nilichofanya. Na
Sara, kutokana na uwezo wako, kutokana na sasa hivi taifa linakuangalia wewe, umepata nafasi sasa ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ukiwa kama icon ya taifa, ni neno gani utamweleza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kitu ambacho ningeweza kumwambia rais wangu Magufuli ni kwamba sisi wanafunzi ambao tunasoma tunahitaji kusaidiwa zaidi ili kuweza kufika level za juu.
Ndio.
Kuna wengine ambao hawana wazazi, wengine ambao wangependa kusoma lakini kwa sababu ya changamoto za kimaisha wanashindwa kuendelea mbele.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanashindwa kuendelea au kusoma vizuri kwa sababu ya kukosa pesa, ningeomba rais wangu azidi kusaidia watu kuweza kufikia malengo yao kwa uzuri, kwa ukubwa zaidi.
Sawa Sara, kwa upande wa Matiya TV sisi tunakutakia kila la heri katika maisha yako yote, katika kutimiza ndoto zako, lakini zaidi Mungu akubariki, akufanikishie katika mambo yako yote ambayo unapanga kuyafanya.
Nashukuru sana na nimefurahi sana kuongea na nyinyi.
Amina, wasalimie sana nyumbani.
Kazi njema, Mungu awabariki.
Asante.
Haya, ndivyo hivyo mtazamaji, bila shaka umeweza kuwasikiliza na wengine mmeweza kuwatazama namna ambavyo walifanya jitihada katika masomo yao na hatimaye wameweza kuongoza, huku shule ya St. Francis ikitoa wanafunzi 9 wasichana katika orodha ya wasichana ambao wamefanya vizuri kitaifa, lakini pia ikitoa wasichana 6 katika orodha ya top 10 kitaifa ambayo ni mixing, manake wavulana na wasichana. Shule ya St. Francis iliingiza wasichana 6. Kwa upande wa wasichana tu ambao wameongoza kitaifa ilitoa wanafunzi 9 kasoro mmoja tu. Kwa hivyo ni shule ambayo inahitaji pongezi kutokana na uwezo wao. Lakini pia ukumbuke kwamba mwaka jana shule hiyo iliongoza, ilikuwa katika nafasi ya kwanza na iliweza kutoa pia wanafunzi wengi ambao waliweza kuongoza pia kitaifa. Mwaka huu shule ya St. Francis imekuwa ya pili. Kwa hivyo tunatumaini kwamba kiwango cha elimu Tanzania kitazidi kuinuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na sisi kama Matiya TV, wajibu wetu ni kukuletea habari tofauti tofauti ambazo zimeonekana ni gumzo. Cha kukusihi tu kwamba endelea kutazama Matiya TV, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kuachia maoni yako hapo chini ili tujue na wewe mtazamaji wazo Ronaldo ni lipi ili tuweze kulitendea kazi. Matiya TV tupo kwa ajili yako. Mimi ni Castus Msolo, siku njema.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.